Alladhi kad aujaba min nurihi nuran bihi amma alhuda sabaka alawalimu fil wujudi biasriha falikullu minhu fil haqiqati mubtada ani bidhalika nuran man sada alwara wa zakat anasiruhu sharifat mahtida almustafa khairul halaiki ma sama wa ala falaki siyadati sujada. Amma ba'd, maashira alhadirin, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi cha umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya na'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qala Allahu ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, sijawaumba nyinyi majini wala sijawaumba nyinyi watu illa liyabudun, ila mniabudu. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Al-aya. Sihitaji kwenu nyinyi riziki yoyote wala sihitaji mnilishe. Ndugu zangu Waislamu, makusudiwa ya kuumbwa sisi ni kufanya ibada na si jambo jingine, na nusu ya maisha yetu ni ibada. Kuishi na mume kwa wema ni ibada, kulea watoto katika maadili mazuri ni ibada, kuongea na watu kwa akhlaki nzuri ni ibada, kuishi na majirani vizuri ni ibada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, sijawaumbeni nyinyi watu wala sijawaumba majini ila mfanye ibada. Swali, tutazifanya vipi ibada tulizoumbiwa kiukamilifu ili tuweze kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ibada hizo tulizoumbiwa? Ni vipi tutafanya ibada hizo kiukamilifu? Jibu, tutafanya ibada kiukamilifu kwa kusoma. Lazima tusome ili tuweze kuzifanya ibada tulizoumbiwa kiukamilifu. Ndugu zangu Waislamu, kuna fadhila nyingi na ubora mkubwa wa kusoma. Kuna fadhila nyingi na ubora mkubwa wa kutafuta elimu. Hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuisha kupewa utume aliamrishwa asome. Kwa sababu gani asome? Ili aweze kutuongoza umati wake kwa kheri na salama. Huwezi kuwa mama hapo nyumbani, mama bora, kama hujasoma. Ukitaka kuwa bora katika mambo yako yoyote, jikite katika elimu, jikite katika kusoma. Ndugu zangu Waislamu, wala mtu asije akajisikia vibaya kwamba mimi nimekuwa mtu mzima nitaelewa tena nikienda darasani. La hasha! Hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisoma akiwa na miaka 40. Ndugu zangu Waislamu, wakati mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa afanya ibada zake kule, hafla alimtokezea Jibrilu alaihi salatu wasalam. Jibrilu alaihi salatu wasalam anasema, ya Muhammadu ikra, ewe Muhammadu soma. Anasema mtume, ma ana bikari, sikuwa mimi nikijua kusoma. Jibrilu anarudia tena kumwambia Rasul Muhammad, ya Muhammadu ikra, ewe Muhammadu soma. Mtume anasema ma ana bikari, sikuwa mimi ni mjuzi wa kusoma. Wanasema wapokezi, Jibrilu akazikamata mbavu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanasema wapokezi, mpaka mbavu ya kushoto ikenda kulia na ya kulia ikaja kushoto.
Wanasema wapokezi mpaka akafikia hatua ya kupoteza fahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yote ni katika nini? Ni katika kuitafuta ilmu. Lakini baadaye Jibrilu alaihi salatu wassalam akaendelea kumwambia Muhammad, ikra bismi rabbika allazi khalaqa, soma kwa jina la Mola wako mlezi ambaye ameumba kila kitu. Khalaqal insana min alaq, Mola wako ambaye amemuumba mwanadamu kutokana na pande la damu. Ikra wa rabbukal akram, soma na hali ya kuwa Bwana wako ni mkarimu. Allazi allama bil qalam, allama al-insanu ma lam ya'lam, mpaka mwisho wa aya hii. Jibrilu akamfundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hata balaha minni juhudu, mpaka ukapatikana kwangu mimi uchungu ulio mkubwa kutokana na nini? Na yale aliyofanyiwa na Jibrilu alayhi salatu salam. Baada ya hapo Mtume akapata kitetemeki, akapata uoga ulio mkubwa. Mtume akakimbia nyumbani kwake kwa watu wake. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, zambiruni, zambiruni, nifinikeni nguo, nifinikeni nguo, hakika mna katika moyo wangu machungu yaliyo makubwa. Akafinikwa nguo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kufinikwa nguo, hafla amtokezea tena Jibrilu alayhi salatu wasalam. Jibrilu anasema, ya ayuhal muzammil, ewe mwenye kujizongazonga nguo wewe, kum fa anzir, simama uwaonye watu, wa rabbaka fakabir, na Mola wako mtukuze, wa thiyabaka fatahhir, na nguo zako zitoharishe. Mpaka mwisho wa aya hii Jibril anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pale Mtume akapatwa na nguvu, akapatwa na ujasiri. Mtume ainuka sasa, atoka nje kwa ajili ya kutufundisha na kwa ajili ya kutuonya. Ndugu zangu Waislamu, kwa haya yote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmu faridhatun ala kulli muslimin wa muslima, kuitafuta ilmu ni lazima juu ya kila Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke. Tutakwenda kuulizwa yaumul kiyama, tutakwenda kuulizwa ni kwa nini hatujasoma. Ndugu zangu Waislamu, kuna ubora mkubwa na fadhila nyingi za kusoma na kutafuta elimu. Ashehu Muhammad ibn Shehe Ayub, Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa kitabu chake, atunufaishe kwa elimu yake, atunufaishe kwa daraja lake. Anasema katika moja ya kitabu chake, yajibu ala nisai, inapasa juu ya wanawake. Yajibu ala nisai, inapasa juu ya wanawake, taalluma ahkami lhaidhi wan nifasi, kujifundisha hukumu za hedhi na hukumu za nifasi. Kwa hiyo shehe atuambia ni lazima juu yetu, ni lazima, si hiari, kujifundisha hukumu za hedhi na hukumu za nifasi, hukumu ambazo leo hii tumeziacha. Mtu ana takribani watoto watano, hajui kuoga josho lake la nifasi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo shehe anatuambia inapasa kwa mwanamke kujifundisha hukumu za hedhi na hukumu za nifasi. Wama yajibu qadauhu minasalati wama la yajibu, na ambayo yanapaswa kulipwa katika swala na ambayo hayapaswi kulipwa. Shehe kamaanisha nini hapa? Unapokuwa katika siku zako waambiwa usifunge wala usiswali, lakini hii funga hii utakuja kuilipa baadaye. Mbona swala hailipwi? Kwa hiyo ukiwa kama mwanamke watakiwa ujue kwa nini funga natakiwa nilipe nikiwa katika siku zangu, lakini kwa nini silipi swala? Shehe atuambia tujifundishe wanawake wa Kiislamu. Lakini shehe anamalizia kwa kusema wa ila, wasipojifundisha hao wanawake, wasipojifundisha hao wanawake, Athimna, wamepata madhambi. Kwa hiyo ukijijua mimi ni mwanamke na sijui hedhi yangu, sijui nifasi yangu, shehe anasema athimna, amepata madhambi mwanamke huyo. Wa athimma auliyauhunna, na wamepata madhambi mawalii wao. Mawalii kwa maana wale wenye kuwalea hawa mabinti hapo nyumbani, kama ni mama, kama ni mjomba, kama ni shangazi, na yeye anaingia katika zima hiyo ya kupata dhambi. Ndugu zangu Waislamu, ni juu yetu kusoma, ni juu yetu kuitafuta ilmu. Narudia tena, kuna fadhila nyingi na ubora mkubwa kwa mwenye kusoma. Kuna malipo mingi na malipo makubwa kwa mwenye kuitafuta ilmu. Tenga muda wako hata dakika ngapi kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya kujua mambo muhimu yenye kukuhusu wewe kama mwanamke wa Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, bora ya maneno ni yale machache yake. Maneno yakiwa machache, hata yule mwenye kukusikiliza anakupa upeo wake kukusikiliza. Maneno yakiwa mengi marefu, unamuhamisha yule mwenye kukusikiliza, akili yafikiria nyumbani tena, akili yafikiria mambo mengine. Nimalizie kwa kusema mwanafalsafa mmoja anasema, man talaba al-ghula, yoyote mwenye kutaka utukufu, bihairi kadi, pasi na kupata tabu. We umekaa tu wataka kuwa mtukufu, hupati tabu yoyote. Anasema sayudhirukuha, ataupata huo utukufu iza shaba al-ghurab, pindi atakapoota mvi kunguru. Ni ajabu, wala hatujawahi kuona kunguru akiwa na mvi. Kwa hiyo kama wewe wataka utukufu bila kupata tabu yoyote, bila kujishughulisha na chochote, utaupata hiyo siku ambayo kunguru ataota mvi. Wa ila huna antahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Wallahi la muhimu tuchukue hayo aliyozungumza kusema hivi, na wallahi Mwenyezi Mungu atawalipa kila la kheri, awazidishie neema, awazidishie subra. Hiyo subra mnaokuwa nayo, basi inshallah Mwenyezi Mungu awadumishe nayo, isiwatoke na isiwakimbie kwa neema zake inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.